Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ni kituo cha mapambano ya kifikra na kiitikadi juu ya namna ya kuielewa vizuri historia ya ukombozi na namna ya kujiimarisha kupambana na ubeberu na ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo azimio hili namba 1514 lililopitishwa na Baraza Kuu katika kikao cha 15 ni azimio muhimu sana. Na sisi tunafurahi kuona China ni miongoni mwa nchi ambazo zina kura ya turufu katika Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo huwezi ukaendesha nchi kidemokrasia na ukalinda uhuru wa nchi na ukajenga misingi ya utaifa ambapo watu wote wanaheshimiana, wanapata haki sawa, hakuna ubaguzi wa aina yoyote, bila na viongozi walioandaliwa kiitikadi na kiuongozi. Kwa hiyo chuo hiki kitakuwa ni sehemu ya ujenzi wa vyombo vya uongozi, vyama vya siasa, vikiwemo hata vyama vya upinzani kama vitakuwa tayari kufanya hivyo. Wakati wa ziara ya Rais wa Malawi nchini, nilikutana na katibu mkuu wa chama tawala cha Malawi. Akafurahishwa sana na namna chama chetu kinavyoendeshwa, na akanieleza anataka kujifunza ni kwa namna gani CCM kimekuwa chama cha ukombozi na kimeendelea kuwa chama cha ukombozi kikiwa madarakani, kwa sababu tayari vyama vya ukombozi baadhi yao vimeshapoteza madaraka. Mwaka huu tarehe 14 Desemba ni siku muhimu sana ya kusherehekea azimio la Umoja wa Mataifa la kutambua kwamba ukoloni ulikuwa ni unyama. Tutakuwa tunafikisha miaka 60. Sasa utashangaa, amezungumza vizuri balozi hapa. Baada ya azimio lile na nchi kupata uhuru kama Tanganyika na baadaye kuwa na muungano na kuwa Jamhuri ya Muungano, nchi hii haistahili tena kuambiwa kuhusu namna ya kuendesha mambo yake, hata masuala ya uchaguzi. Bila azimio hili tusingekuwa hata na haki ya kupiga kura, kwa sababu nchi haziwezi kuendesha uchaguzi wa kidemokrasia chini ya ukoloni. Kwa hiyo niwakumbushe vijana, kitu muhimu sana ni kujali historia na kujifunza historia. Na ndio maana kauli mbiu ya chuo hiki iliyoandikwa pale nje inasema, someni barabara historia. Ukielewa barabara historia, utaepuka vikwazo na dhambi za ubeberu na ubaguzi wa rangi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.